Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar. Karibuni katika wasaa mwingine tena wa kipindi chako cha asubuhi na ZBC, kipindi ambacho kinakujia kila siku sana wakati kama huu. Naitwa Maulid Kipevu nikikwambia karibu uwe nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha asubuhi na ZBC. Kwanza kabisa niwatakie heri wagonjwa na Mwenyezi Mungu awape nafuu, wapone haraka ili tuweze kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, na walokuwa na mitihani Mwenyezi Mungu pia ape subra muda na wakati kama huu. Kazi kubwa ya matabibu ni kuwajulia hali pia wagonjwa, ni moja ya tiba kwa wale ambao wana maradhi mbalimbali katika hospitali. Na sijui wewe mwenyewe nyumbani hapo kama una mgonjwa unakuwa mtabibu na yeye bila shaka utamuuliza hali mgonjwa anaendeleaje na hali. Basi katika kipindi cha asubuhi na ZBC kinawaletea mambo mbalimbali ya kijamii, uchumi, siasa, michezo na kadhalika. Leo basi katika kipindi chako cha asubuhi na ZBC tutazungumza kuhusiana chama cha matabibu duniani. Tutatizama zaidi Afrika Mashariki ambapo hivi karibuni kutakuwa na kongamano la nchi za Afrika Mashariki. Na leo basi katika kipindi chetu tunaye rais wa GACOPA. GACOPA nini? Chama cha matabibu duniani. Na tunaye rais wa, kama nilivyotambulisha mwanzo, anaitwa Agostino Otieno, mwenyeji wa Kenya. Leo sijui Kiswahili cha kule Mombasa au Nairobi na maeneo mengine, kaunta nyingine zile kule. Kwa hiyo bila shaka utafaidika vya kutosha na kipindi chako. Usipige simu kwanza, japo nimekuwekea namba, nitazitoa baada ya muda mfupi ujao. Simu usipige mpaka nitapotoa ruhusa. Habari za asubuhi,
Mzuri, iko vizuri.
iko vizuri? Safi kabisa.
Safi safi.
Karibu Zanzibar.
Asante.
Habari za Kenya?
Kenya tuko vizuri.
Kenya wapi?
Kenya maeneo ya Nairobi ni makao makuu.
Nairobi, makao makuu pale.
Ndio.
Haya, tuambie GACOPA au chama cha matabibu duniani ni nini hasa?
GACOPA ni chama cha matabibu duniani, kwa kirefu ni Global Association of Clinical Officers and Physician Associates. Ni chama ambacho kinaleta matabibu wote duniani pamoja. Na makao yake makuu yako Accra, Ghana, na ilianzishwa mwaka wa 2018. Na tangu tuanzishe GACOPA tumefanya kongamano mbili za kimataifa. Ya kwanza ilifanyika Accra, Ghana, na ya pili tulifanya Rwanda mwaka wa 2020. Mwaka wa 2021 ilifaa tuende Malaysia, lakini uviko COVID-19 ilifanya tuiairishe. Sasa tutaifanya mwaka huu June tarehe 18 hadi 21. Lakini pia tuna GACOPA, tuko na branches zetu. Tuko na South Africa, tuko na West Africa na tuko na branches hadi Asia. Sasa hapa Afrika Mashariki tuko na branch yetu inaitwa GACOPA Eastern Africa, na makao yake makuu yapo Kampala, Uganda, ambapo tunafanya kongamano letu la kwanza la maafisa tabibu Afrika Mashariki. Na tulikaa chini kama kamati na Zanzibar ndio tuliamua sasa ikuwe host, wenyeji wetu wa hii kongamano la kwanza.
Asante sana. Badogo tunataka kuulizia, Zanzibar imeingia kama nchi pia au Tanzania?
Zanzibar ni kama imeingia kama nchi, tunaweza sema kama nchi kwa sababu kwa nini tulichagua Zanzibar? Sisi wakati tulisajili chama chetu cha Afrika Mashariki, yani hiyo chapter tulikuwa tumeenda Bunge la Afrika Mashariki iliyopo pale Arusha.
Arusha.
Tulienda tukafanya kikao na Bunge la Afrika Mashariki. Tulikuwa tunataka tukue na ile joint inspection team, yani leseni ikuwe moja ya Afrika Mashariki, nchi zote ambazo zinapatikana Afrika Mashariki tukue kama manesi na MDs, tukue na leseni moja. Ukipata Mzanzibari ama Mtanzania kwa jumla ama Mburundi anaweza fanya kazi Kenya, Kenya anaweza fanya kazi Burundi. Sasa tulianza hiyo mchakato pale Afrika Mashariki na Wakatu advise, wakatuambia ingekuwa vizuri kama mmesajili chama chenu branch ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo wakati tulienda Afrika Mashariki tukasema sasa, tukapata barua kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tulienda tukakutana na mwenyekiti ambaye anashughulika na mambo ya afya ya Baraza la Wawakilishi, tukafanya kikao na Wizara ya Afya, tulikuwa na mwakilishi kutoka Wizara ya Afya. Sasa hapo ndio tuliomba kama kongamano letu la kwanza, Baraza la Wawakilishi walikuwa na Wizara ya Afya na SUZA, wakaomba wao wanaweza kuwa wenyeji wa kongamano la kwanza, kwa sababu Zanzibar pia iko na idadi mzuri ya maafisa tabibu, na pia Zanzibar, Wizara ya Afya ya Zanzibar ni Wizara ya Afya ya Tanzania, wako wanajisimamia ni tofauti kidogo.
Wanajisimamia tofauti. Kwa hiyo haya, twende kwenye kongamano. Kongamano litafanyika lini na kitu kikubwa kipi hasa ambacho kitakuja kuzungumzwa? Tutakuja kujadili
Kongamano litafanyika tarehe 3 na 4 Machi. Hiyo ni Friday na Saturday, Ijumaa na Jumamosi, na mada kuu itakuwa kwa Kiingereza, Maximizing the Impact of Clinical Officers for a Strategy for Attaining Universal Health Coverage. Yani tunataka kujua hawa maafisa tabibu ni ubunifu gani ama ni mbinu gani ama ni kazi gani wanafanya kwenye hii era ya Universal Health Coverage. Hiyo ndio mada kuu ambapo tunatarajia delegates kutoka nchi zote za Afrika Mashariki ikiwemo Ethiopia na South Sudan, na pia kuna wale viongozi wa GACOPA kimataifa ambao wanatoka Ghana, nchi zingine kama United Kingdom, Sierra Leone na South Africa.
kimataifa wale
Na the keynote speaker wa hiyo kongamano atakuwa Professor Kate Strachan ambaye ni mkuu wa kitengo cha matabibu chuo kikuu cha Birmingham, Uingereza. Alafu pia kuna wale viongozi wengine, na tunatarajia Rais wa Zanzibar ndiye atafungua rasmi kongamano hilo.
kongamano kubwa ile. Lakini turudi nyuma kidogo. Pengine kuna watu hawafahamu matabibu ni nani hasa. Hebu tuwatafsirie kidogo, nani matabibu?
Matabibu ni madaktari, huko nje wanaitwa madaktari ambao wamesoma, kuna ile kiwango cha diploma ambao wameenda miaka 3. Baadaye wakafanya internship na wakasajiliwa na sasa hapa Zanzibar wanasajiliwa na Zanzibar Medical Council, ambao wakishahitimu, na kazi yao ni kuona wagonjwa, kuangalia shida mgonjwa ako nayo, huyu ako na malaria, huyu ako na typhoid, anawatuma maabara kama maabara iko. Wengine wanaweza watibu tu clinically, waseme huyu ako na hii shida, anawaandikia madawa, amekubaliwa kuprescribe madawa. Kwa cases nyingi za outpatient, zile za
Kesi ndogo ndogo za ndani.
kesi ndogo ndogo, lakini kama kuna kesi ambazo huyo afisa tabibu hawezi kuendelea, anaweza refer kwa hospitali kubwa kubwa kwa wale madaktari bingwa. Sasa wanapatikana pale peripheries, lakini pia kuna ambao wamesomea degree ya hii afisa tabibu, wako na uwezo wako na ujuzi na uwezo, wanaweza fanya kazi za ziada kama wale kazi za MD. Na pia huko Kenya kuna wale ambao wamespecialize. Kama mimi nimefanya specialization, nafanya ya dermatology ya ngozi, na ni vizuri kutangaza hapa kuwa hata Zanzibar wanatambua specialization ya ngozi, ubingwa wa ngozi, udaktari wa ngozi, afisa tabibu wako pale KCMC Moshi, na wengine walishahitimu wanafanya kazi vizuri hapa Zanzibar.
Daktari wa ngozi Zanzibar.
Ndio.
Asante. Kongamano kutakuwa na msemaji mmoja, lakini kuna kitu ambacho umekizungumza hapa kwamba mnahitaji kuwa na leseni ambayo itatambua pengine Mzanzibari akafanye kazi Kenya, Uganda, Rwanda na hizi nchi Afrika Mashariki na kwingineko duniani. Kitu gani hiki mtakiwasilishaje au kimesimama wapi sasa?
Mali imefika sasa, sisi tunataka support kutoka serikali ya Zanzibar, Na support kutoka wizara. Nikisema serikali sasa hiyo ni Wizara ya Afya na SUZA.
Wizara ya Afya,
Mahali tumefika kuna aina mbili ya kuwezesha hii mchakato. Kwanza pale Bunge la Afrika Mashariki, tumeshaongea na mwenyekiti wa kamati ambayo ina deal na afya Bunge la Afrika Mashariki, ambaye pia atakuwa mgeni kwenye kongamano hili.
bunge,
Sasa tutafanya kazi pamoja na yeye awasilishe bill, mswada kwenye bunge, ambayo hiyo mswada itakuwa ni ya kuwezesha board ama bodi ibuniwe bodi ya kubuni hiyo bodi ya kuwezesha sasa hiyo leseni ikuwe leseni ya pamoja.
kubuni.
Na lakini pia makao makuu ya Afrika Mashariki wakifanya kazi pamoja na hizi institutions, hizi machuo za matabibu, wakuu wa serikali, stakeholders hao wote, kuna uwezekano wanaweza kuwa na hiyo inspection team ya kuwa na leseni moja ya Afrika Mashariki, kwa sababu hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sisi maafisa tabibu tunapata hapa Afrika Mashariki na dunia.
Umezungumza kwamba Bunge la Afrika Mashariki mtawalika, lakini katika hizi nchi wanachama kuna mabunge au kuna mabaraza yao ya kutunga sheria, yana nafasi gani?
Yana nafasi kubwa.
Kwa mfano hapa Zanzibar kuna baraza la wawakilishi, Tanzania kuna inajumuisha Tanzania nzima, Zanzibar na Tanzania bara, kuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna Kenya, kuna Uganda na nchi nyingine hizi za Afrika Mashariki. Hem, twende kidogo hapo, wana nafasi gani?
Nafasi yao ni kubwa sana kwa sababu baadaye hatimaye ni hizo mabunge ambao watakuwa na uwezo kubwa, kwa sababu mswada ikipitishwa kwenye bunge za member states ni rais ambaye anaweka saini.
Kwa sababu nami nilikuwa naona hapo, kutokana na nyinyi mnatizama Afrika Mashariki ile bunge, lakini kuna hawa bunge hawapatikani bila kupitia huku kwanza.
Ndio.
Naam.
Sasa Afrika Mashariki watakuwa na hiyo pendekezo. So unaona hata ile ya custom duty ya kufanya watu goods zipite Afrika Mashariki walianzisha pale EALA, alafu baadaye ikishapitishwa kuna kitu inaitwa advisory. Yaani watatuma ujumbe kwenye respective bunge za hizo Afrika Mashariki, wanawa advise mfanye hivi, alafu wao pia kwa individual countries kama Burundi, Kenya already wameshafanya hivyo, hawana shida. Lakini sasa wanakaa pia kwa sababu wengi wao watakuja hapa kwenye kongamano, kuna ile mchakato sasa, wakishawa advise wao pia wanaiendeleza nchi zao ambapo wanakuja na hiyo joint body.
Nambari yetu ni 0777778897. Unaweza ukapiga na ukauliza maswala. Sasa fursa ni yako, ingawa leo nahisi tumezungumza kitaalamu zaidi, lakini utapata fursa nyingi ya kupiga simu na kuuliza maswala wapi hujafahamu. Matabibu unawafahamuje? Kuna mahusiano gani? Umetaja mwenyeji wenu SUZA safari hii ndo mwenyeji wa kongamano hili, ni taasisi hii ambayo inazalisha hawa watabibu.
Ndio.
Hebu tuambie tu kidogo kuhusiana nafasi za hizi vyuo hivi ambavyo vinazalisha hawa wataalamu, kwa sababu SUZA kuna umetaja na chuo gani?
Zanzibar School of Health iko Mchina Mwanzo.
Ipo Mchina Mwanzo.
Zanzibar University ila
Kuna vyuo vya Tanzania bara.
ndio
Naam, hebu tuambie kidogo mahusiano na hivi taasisi ambazo zina vyuo hivi vinavyozalisha hawa
mahusiano kwenye hii kongamano.
hasa na hiki chama
Sasa kichama tuko na kwenye kamati yetu tuko na wakilishi wa vyuo kwenye kamati yetu, na hatuwezi fanya kongamano kama hili bila kuhusisha vyuo. Na unajua, kumbuka SUZA ni chuo kubwa sana ambapo wamebobea, yani wako vizuri kwenye mambo ya health, na wao ndio wenyeji wetu. Wametupatia hall kubwa pale Institute of Tourism Maruhubi, na tutafanya kikao chetu na tuna expect watu karibu 400 400 ambao wanatoka Afrika Mashariki.
Maruhubi.
Itakuwa kongamano kubwa. Na SUZA tunafanya kazi pamoja na administration ya SUZA na Zanzibar School of Health, na wao pia. Hata hapa leo tungekuja na dean ya chuo cha udaktari Dr. Salma, lakini hakupata nafasi. Sasa tunaweza sema hizi vyuo vyote huko Tanzania, kuna Machame, kuna Sengerema, kuna KCMC, kuna Muhimbili. Tumewaandikia barua na tunatarajia wengi wao watume representative kwenye kongamano hili hadi Burundi, kwa sababu naweza sema Vice Chancellor wa Mwaro University Burundi kuna chuo moja ambacho kina offer clinical medicine, kosi ya afisa tabibu, na wameconfirm watakuja kwenye kongamano hiyo. So kwa hivyo hii kongamano pia inaleta wale viongozi wa vyuo, kamati ama idara ambao watakuwa wanakaa chini na wanaangalia hadi hapa tumefika wapi kwenye masomo, tubadilishe. Kuna vitu zingine ndogo ndogo ambao watakuwa wana learn na baadaye watabadilisha. So ni muhimu sana.
Hii GACOPA hasa inatizama nini katika huu umoja wenu?
Umoja wetu wa GACOPA kimataifa, tulianzisha GACOPA tukiwa tuna fikiria vitu nne hivi. Kwanza ilikuwa jina moja, kwa sababu unapata kama manesi wako na wanesi wana jina moja, nurses ama midwives. Na unapata madaktari MD hapa wanaitwa MD, pia ni jina moja wanatumia, lakini sisi tuko na majina tofauti tofauti. Utaenda Nigeria wanaitwa Community Health Officers.
Community of
Sierra Leone Community Health Officers. Na ukikuja hapa Zanzibar Community Health Officers sio afisa tabibu, ni watu wengine tofauti.
ni watu wa chini kabisa, chini
Alafu Afrika Mashariki wanatumia jina Clinical Officers, Zambia, Malawi, South Africa wanatumia Clinical Associate, Marekani wanatumia Physician Associate, Uingereza Physician Assistant, na Malaysia ambayo tutakuwa tunaenda mwezi wa June wanatumia Medical Assistant. Na hapa Tanzania pia kuna medical assistant, lakini ile ya kiwango ya chini. Sasa tulianzisha hii chama tufanye kazi pamoja na WHO na International Labour Organization, tukue na jina moja. Pili, tukue na curricula moja. Jina moja ikishakuwa, tunaanza na curricula moja, sasa inakuwa moja na jina inakuwa moja.
mtakuwa na mtaala mwingine mmoja.
Alafu tatu, kuleta watu pamoja kwenye kongamano kama hii ambayo watu wanajadili mambo ya research, watu wanatangamana, tunakutana na viongozi wetu, vitu kama hizo.
Nambari yetu ni 0777778897. Unaweza ukapiga simu na ukamuuliza maswala rais wa GACOPA, chama cha matabibu duniani, rafiki yangu hapa. Sasa mara nyingi sana kuna kitu tu labda cha uchokozi kidogo. Hawa ni tuwaiteje madaktari? Watu wengi wamezoea watu daktari daktari, lakini pengine mnaitwaje hasa?
Sasa unajua jina hao watu wamezoea sana ni daktari. Hata ukienda, I'm very sure ukitoka hapa uende ile hospitali ilifunguliwa na rais, hospitali mzuri tulikuwa tunaona pale Kenya mtandaoni, ni ya wilaya, hospitali mzuri sana.
Kienda hospitali za wilaya
Sasa hospitali ya wilaya hapo utaenda pale outpatient, wewe ni mgonjwa unaingia hapo utapata, hauwezi kosa afisa tabibu. Ama zile hospitali dispensary, zahanati, utapata afisa tabibu.
Ndio
Lakini sasa hawezi jitangaza ati yeye ni jina yangu ni afisa tabibu, kwa sababu mwananchi wa kawaida yeye anajua kila mtu hapo ni daktari.
ni daktari
Hata nesi ambaye amevaa koti nyeupe na amekaa hapo bado ni daktari.
nyeupe,
Lakini sisi tunajua kuna madaktari MD, medical doctor, kuna clinical officer ambaye anaitwa afisa tabibu, na kuna nesi na kuna daktari wa maabara.
huyu afisa.
Sasa sisi kazi yetu tuko nayo, yani tuko na ile job description yetu ambayo inafahamika vizuri sana.
Sasa sisi tunaoenda kupata huduma pale tuwaiteje? Nani au tutatambuaje? Piga simu, nambari yetu ni 0777778897.
Mimi kwa sababu watu wengi wanatuita madaktari, sisi tutakubali hiyo jina.
Japo
Na tumeikubali kwa sababu daktari aswa, daktari ni mtu ambaye anatibu, ako na uwezo wa kutibu wagonjwa na sisi tuna uwezo wa kutibu wagonjwa mpaka tumalize.
wagonjwa na
Yani unakuja ukiwa na kichwa inakuuma, mwili iko hivi hivi, baadaye utatoka kwangu ukiwa umebeba dawa, ama kama ulikuwa na ulikatwa na kitu utashonwa.
utashonwa
Tuko na uwezo wa kushona, hata wengine wako na uwezo wa kufanya cesarean section.
pale mnapotoa huduma mnakuwa na usimamizi wa daktari, wana nafasi katika GAPCO
Yes, tunafanya kazi vizuri na madaktari, medical doctors. Tuko na line yetu na kuna vitu ambazo sisi hatuwezi fanya, tunafanya chini yao, yani tunafanya pamoja nao, ila inalingana na nchi. Ndio maana nakwambia kila nchi iko na laws, ya sheria zake. Unaweza pata labda Burundi hawana uwezo, kama South Africa wako na uwezo wa kutibu mgonjwa vizuri, lakini sasa kuna madawa zingine haruhusiwi
kuwamwandikia.
kuandikia mgonjwa mpaka aandike na daktari bingwa kuja adhibitishe ati dawa iko sawa. Lakini Kenya kila kitu iko sawa. Kenya kila kitu iko sawa. Tuko na uwezo wa kuandika madawa, kuna wengine wanafanya upasuaji.
Samahani kidogo mtazamaji. Halo,
Assalamu alaikum.
alaikum salam, habari za asubuhi.
Nzuri tu.
Naam, kwa faida ya mtazamaji.
Naitwa Dr. Yomba, niko Malindi Kokoni.
Naam, uliza.
Nitaka nipe maelezo ya kina kabisa. La kwanza, tumekuwa na vyuo vingi vya utabibu hapa Tanzania.
Notes.
Kwa nini utoaji wa taaluma sio quality?
Dokta,
Tumekuwa na vyuo vingi vya watabibu hapa Tanzania.
Dokta,
Naam.
swala la Tanzania litamkwaza kidogo. Uliza la jumla Afrika Mashariki kwa ufupi.
Nalipeleka hilo hilo katika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi.
Haya.
Kwa nini taaluma yake imekuwa sio quality mpaka mtu aende India, aende China? Kwa nini?
Sawa. Jingine?
Hapo hapo lini programu hiyo itakuwa ya uhakika na kukidhi wateja, yani wagonjwa wanaokwenda hospitalini? Lakini pia ipi mipango madhubuti kufikia malengo? Mungu aibariki Zanzibar.
Na kushukuru Dr. Yomba, nambari yetu ni 0777 77 88 97. Piga simu na muulize rais wa GACOPA kuhusiana na kongamano la matabibu Afrika Mashariki ambalo sasa litafanyika kuanzia Machi 3 na 4, siku mbili hizo. Mtazamaji, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam, za asubuhi.
Nzuri, alhamdulillah. Bwana Kipevu nimemsikia, lakini mwisho mwisho kidogo nimechelewa mwisho mwisho.
Naam.
Sasa swala langu la kwanza, Bwana Kipevu, je, umeamini kama baadhi ya watu wetu hapa Zanzibar si committed? Leo hapo alikuwaje na dokta kamtaja hapo, lakini asema hakuwahi. Si umeona mambo yetu hayo, mgeni kaja, yeye hakuja.
Naam.
Baadhi ya watu wetu hawako committed, sio hao tu, hata serikalini huko hawako committed. Mgeni kaja, mtu atoka China, sijui yule atoka wapi kaja, yeye kalala bado. Hata mimi Mwenyezi Mungu labda anaamini, hatuwezi kusimamia asilimia, lakini no committed. Sasa mimi nataka kumuuliza rais wa tabibu, hizi tafiti zao wanazozifanya hizi hao matabibu hizi wa magonjwa mbalimbali wanakuwa wanazitoa kwa walengwa, kwa mfano kwa majumuiya ya Afrika Mashariki, kuwatoa ili tufikie sisi tuone kwamba matabibu wetu madaktari bingwa wamefanya tafiti hii, tafiti hii na tatizo hili liko hivi liko hivi.
Naam.
Hizo tafiti wanafanya na mrejesho wanatupa sisi, sijui kanifahamu, manake nimsikie kanifahamu.
Nimekufahamu.
Lakini nyingine, hii makao makuu hii nisikusikie iko wapi? Makao makuu yao nisikusikie iko wapi?
Na wanajiendesha namna gani wao au mabingwa wa Gacopa hao wanajiendesha vipi ule uendeshaji wao ule, manake nakusudia fedha na kama wana rasilimali wanayo mambo hayo michango na nini, yani nakusudia kujiendesha kwao vipi, kimisaada au kitaasisi au serikali inatia ruzuku nini, kujiendesha kwao. Lakini jingine, wanao mpango wa kujenga senta kubwa ikawa one stop center ya chama chao hicho, ikawa matibabu yanapatikana hapo, ni senta kubwa, kama watajenga Tanzania, kama watajenga, yani ionekane senta kwamba hii kwa mambo ya viungo, hii kwa mambo ya hichi, wanao mpango huo, yani endelevu.
Naam.
Na mwisho, katika hilo kongamano lao wataruhusu watu wa nje au ni waalikwa tu mahususi ambao wamekusudiwa watu wa nje vile vile, maanake inaonekana inaweza kupatikana impact kwa watu wa nje. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunakushukuru Abu Amar kwa maswala yako mazuri. Nambari yetu ni 0777 77 88 97. Unaweza ukapiga na ukauliza, lakini swali lake la mwisho nauliza watu wa nje wana nafasi gani katika kongamano hilo? Umemfahamu vizuri kwamba wanaweza kuja katika kongamano hilo.
Nimemfahamu.
Tusubiri simu moja, tukisha baadaye atolee ufafanuzi masuala yenu watazamaji wenu. Nambari yetu ni 0777 77 88 97. Piga simu na uliza kuhusiana na kongamano hilo la nchi za Afrika Mashariki kwa matabibu au madaktari hapa, kwa sababu sijapewa jibu sahihi hasa wenyewe wanataka jina moja wajulikane hawa nani. Sisi wengi kuchini huku wote tukikuta hospitali madaktari,
Ni ukweli.
wengine wanachanganya mpaka wale ambao wanavaa nguo za blue blue tu wale daktari. Ukifanya kazi hospitali kuna hatari hata mfagiaji akaitwa daktari. Piga simu, nambari yetu ni 0777 77 88 97. Unaweza kujibu kidogo?
Naweza kujibu kidogo. Nitaanza na huyu ambaye alisema mambo ya utafiti. Alikuwa pia ameuliza makao yetu makuu yako wapi? Makao yetu makuu yako Accra, Ghana, na pia Kampala ni makao makuu ya kimataifa, lakini makao makuu ya Afrika Mashariki yapo Kampala, Uganda.
Na mna mpango kwa hii Accra Ghana ya kimataifa, Uganda, Kampala mji mkuu pale, kwa sababu mimi nafahamu nyingi.
Yes.
Kampala kuna Tororo, kuna
Hapo karibu na Buganda Road.
Buganda Road, karibu na Buganda Road.
Hapo hapo.
Asante. Naam.
Alafu pia alikuwa ameuliza tunaweza kuwa na kituo ama taasisi rasmi ambayo wagonjwa wanaweza kuwa wanaonekana. Hiyo tuko na mpango kama hiyo, kwa sababu tunafanya kazi pamoja na kila nchi iko na chama chake. Kama Tanzania wako na chama chao cha maafisa tabibu inaitwa TACOCA, Tanzania Association of Clinical Officers na Clinical Assistant.
Takoka Tanzania. Kenya.
Kenya tuko na KCOA inaitwa chama Kenya Clinical Officers Association. Burundi pia wako nayo, Burundi Clinical Officers Association. Tuko na South Sudan, tuko na Ethiopia na tuko na Uganda.
Haya, hii tuje kwenye tafiti hii sasa.
Sasa
Tafiti zenu, mimi najua kwamba huwezi kuwa daktari au kuwa muuguzi au jina lolote lile au mtabibu bila, umesema unapita vioni miaka 3 upate hiyo.
Na kuna mtu aliuliza ati viwango vya vyuo, ama mimi ndio nilimsikia vibaya?
Sasa na vyuo ndo huyo huyo kauliza.
Viwango
Yuko mwingine kauliza, utakuja kujibu. Tujibu hili kwanza. Zile tafiti ambazo pengine umeambiwa uandike proposal na zile ndio zipo Zinatolewa, zinafanya kazi,
zipo. Zinafanya kazi. Kuna taasisi ambayo kazi yao ni kudhibiti na kuangalia, na ikitolewa zinatoka kwenye publications, runinga, yapo.
yaani mrejesho huo upo
Na akienda kwa tovuti ya Wizara ya Afya Zanzibar ama akiomba, baada ya hapa hata tutatoa email yetu na
Zinaweza kupatikana.
website zinapatikana.
Haya, kabla tumalizie, huyu anasema uendeshaji wenu hii Gacopa fedha mnapata wapi?
Fedha kwa sababu
Na swala jingine kaulizia kuhusiana na kongamano pia, fedha zimetoka wapi hizo? Naam.
Kwa sababu GACOPA bado ni mtoto mchanga ambaye hata hajafika miaka 4, tulikuwa tunapata fedha zetu kutoka kwa zile institutions, zile vyuo, vile vyama vya ushirika ama zile zisizo za serikali. Tunafanya kazi yani wanafanya kitu inaitwa partnership ama sponsorship. Lakini pia kuna ile wanachama ambao wanajitolea, wanatoa hela za wanachama, na pia tunafanya kazi pamoja na serikali. Kwa hivyo sio kitu hatuwezi kama chama ku organize kongamano kuu kama hii na tutumie tu hela zetu, haitawezekana. Kwa hivyo SUZA, Zanzibar School of Health, Wizara ya Afya, alafu kuna zina mkono kubwa tena kwenye kongamano hii.
Zina mkono wao. Asante. Tuje kwa yule Dr. Yomba anasema vyuo wataalam si wazuri sana hivi vyuo vyetu hapa vinavyotoa nini yetu, wataalam mpaka mwende nje ya Ulaya huko China na kadhalika. Hii mmetizamaje au mnaionaje?
Hiyo ni changamoto hata sio Zanzibar pekee na sio Tanzania pekee, ni tuseme tu hizi nchi za Afrika. Changamoto ipo, wanaenda India, wengine hata hapa Afrika Mashariki wanaenda Afrika Kusini. Sisi tuna sasa hiyo imefika level ya juu ambapo mawaziri, marais wa hizi nchi husika, tunatarajia mbeleni tutakuwa tunakuwa na zile institution wanataka kuanzisha cancer center kubwa hapa Tanzania, Uganda, yani Afrika Mashariki. Nikiongea juu ya Afrika Mashariki kuna ile wanafanya kazi pamoja ambapo kila nchi imepewa speciality yake. Kama Kenya wamepewa ile ya I think ya reproductive health, ya issues za wanawake, Tanzania wamepewa cancer na Uganda hivyo hivyo. So tutakuwa tunapunguza ile kuondoka ondoka kwenda nchi za yes.
Kwa utakuwa na center katika hizi nchi ambayo itakuwa nini? Ipi mipango thabiti pengine baada ya kongamano ambalo mtalifanya hapa Zanzibar, ipi mipango yenu, programu yenu mnakusudia kuelekea wapi hasa?
Baadaye programu yetu baada ya mkutano wa kwanza wa maafisa tabibu Zanzibar, na tunashukuru serikali ya Zanzibar kwa kukubali kuandaa kuhost hiyo kongamano. Tutaenda Burundi mwakani mwezi kama huu, ila bado kamati itakaa chini na iangalie ni tarehe gani ambayo tunaweza fanya hiyo mkutano. Lakini mkutano wetu wa kimataifa wa tatu ambayo itakuwa kubwa sana na kubwa zaidi kuliko zile za awali itafanyika Kuala Lumpur, mji mkuu wa Malaysia, na itakuwa inafanyika kati ya tarehe 18 hadi 21. Na pia tunatarajia watu kutoka Zanzibar, kutoka Jamhuri ya Muungano kwa jumla, Afrika Mashariki, waende huko Zanzibar, huko Malaysia, na theme ni ile ile tu, mambo ya maafisa tabibu.
Kuna swala huku Abu Amar aliuliza katika kongamano hilo, wataalam tumealikana huko, wananchi wana nafasi gani? Pengine Wazanzibari, wa Tanzania, watu wa Afrika Mashariki pengine wana nafasi ya kuja kushiriki katika kutizama au kusikiliza mikakati hiyo ambayo mnaijenga.
Ndiyo, kuna usajili na kongamano kama hizi, kama uwe ni mtaalamu wa afya, sio lazima ukuwe tu afisa tabibu pekee ndio ufike kongamano kama hili, kwa sababu umuhimu wetu ni ile kutangamana, utafiti, na tusaidie tena nchi, na mwishowe tunakuwa tunasaidia mwananchi, kwa sababu tutakuwa tuna share knowledge. Kwa hivyo kuna tovuti yetu ya
www.
www.gacopa.org. Yani hapo usajili ni $50 kwa anayetoka Afrika Mashariki, na Mzanzibari atatakiwa alipe shilingi 60,000, $25.
Hapo elfu
60,000 hivi, 60,000, na ni siku mbili. Atakuwa amepata nafasi ya kujuana na wenzake, atakuwa amepata cheti, atakuwa amepata updates ambazo zipo zinafanyika kwa idara ya afya, na pia atakuwa ameshughulikiwa vizuri.
Kule mwanzo ulizungumzia kwamba mna mpango kwamba WHO, shirika la afya duniani, kuwatambua katika hili kongamano. Pia mtatizama hayo, at least mtafikia kuyaona hayo na kutoka na maazimio.
Tutakuwa na maazimio. Tumekuwa na azimio kongamano letu la kwanza Ghana, ya pili Rwanda, na anaweza sema saa hii WHO inatutambua. Na kitu ambacho kimebaki ni ile harmonization, yani kuweka sawa, kwa sababu unaweza pata maafisa tabibu hapa Zanzibar hela yenye wanalipwa ni tofauti na ile hela wanalipwa Kenya, Uganda. Sasa ni kuharmonize, si lazima ikue tu sawa, lakini utambue umuhimu wa afisa tabibu na kazi ambayo anafanya. Kwa hivyo kongamano letu la tarehe 3 na 4 kuna representative wa WHO kutoka Ethiopia, makao makuu ya AU, atakuwa anakuja, na pia county representative wa Tanzania, Tanzania bara, sasa Tanzania kwa ujumla muungano, atafika hapo, na pia kutakuwa na representative wa International Labour Organization ambao pia watakuwa, na mwishowe tutakuwa na hiyo maamuzi ambayo itakuwa kwa manufaa ya mgonjwa na kwa manufaa ya afisa tabibu na nchi kwa jumla.
Asante. Nambari yetu unaweza kupiga simu moja tukaiwahi. Nambari yetu ni 0777 77 88 97. Unaweza kuuliza swala moja na kuhusiana na kongamano hili. Hili kongamano litafanyika Maruhubi pale kuanzia saa ngapi?
Maruhubi ilifaa ifanyike Tunguu, lakini wamebadilisha itakuwa Maruhubi. Sasa tunaambia wenzetu tulibadilisha kongamano itafanyika Maruhubi, itaanza saa 2 asubuhi, itaisha saa 10, saa 10:30, alafu siku ya mwisho pia itaanza hiyo hiyo muda saa 2 asubuhi na ishe saa 10, na ufunguzi utafanyika pale saa 3, na tunatarajia Rais afungue rasmi kongamano hilo.
Rais Dr. Hussein. Mnakuja kutizama wapi mwende? Pia matatizo mnakuja kuyatizama kidogo. Au hakuna matatizo katika hii kada ya nini? Samahani kidogo. Tuwahi simu moja ya mwisho. Mtazamaji, halo.
Naam, habari za kazi.
Njema kabisa. Nani mwenzetu, unapiga simu wapi?
Naitwa Sulemani, napiga simu kutoka Kiembe Samaki.
Naam.
Swali langu ni vipi hiyo kongamano litawezaje kumsaidia kijana au daktari wa afisa tabibu wa Zanzibar kumpatia fursa ya ajira, labda kwenye soko la ajira, litawezaje kumsaidia kwenye hiyo siku? Utakuwa na
Asante sana, swala zuri. Adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Swala moja tu Adam.
Bwana Kipevu, mmechelewa mawili mawili.
Muda.
Sasa mimi mtaalamu wangu nilikuwa nataka nikuulize, hebu nipe mchanganuo wa viongozi wenu walivyopatikana.
Aha.
Mbona tunahisi kwa upande wetu wa Zanzibar huku baadhi ya madaktari wetu na viongozi waandamizi katika masuala ya tiba haya, mbona hawapati nafasi katika taasisi yenu?
La mwisho.
Hebu nipe mchanganuo wa viongozi wenu.
La mwisho.
Swala langu la mwisho kwenu nyie, maana mmechelewa, nilikuwa nawataka hawa. Hebu nipe hata mfadhili wenu mkuu nyie nani, na unaweza ukatajia mna asset yake mna kiasi gani cha fedha ambacho na akiba katika taasisi yenu, au itakuwa mambo ya siri hayo utatuficha?
Asante. Asante sana Adam. Jibu haraka haraka.
Sawa.
Hawa ajira mtasaidiaje wale maafisa ambao hawajapata ajira?
Yani ndio sasa tunakuja na ile kitu ya inspection yani license, leseni ya Afrika Mashariki. Ikishakuwa sawa, mtu anaweza fanya kazi, tunaweza pendekeza kama kuna opening yoyote, sisi tunaweza pendekeza, tunaweza saidia mpaka watu wapate ajira Afrika Mashariki na dunia mzima.
Hii Adam kaulizia kuhusiana na viongozi.
Viongozi.
Mnapatikanaje kama rais umepatikanaje?
Mimi nilichaguliwa pale Ghana kwenye kongamano la kwanza, lakini pia viongozi kama kwenye kongamano hili la La kwanza la maafisa tabibu Zanzibar, tutakuwa na vikao inaitwa delegates. Unaona vile CCM wanafanya maneno yao. Wale watakuwa wamekaa chini, wale madelegates watakuwa wanaamua nani anakuwa mwenyekiti, kwa sababu kuna wale viongozi wa nini wa
Wa ndani katika kila.
interim position.
Asante sana, lakini sijui mfadhili wenu mkuu ni nani?
Mfadhili, vile nilisema, sisi tuna partner na taasisi tofauti tofauti na wanachama pia wanachangia.
Asante sana Adamu Mchanganuo, utapata siku nyingine. Umechelewa leo, ulilala sana, sijui usingizi ulikuchukua kidogo, mengi yamekupita, kwa hiyo na muda pia ukakupita. Niwashukuru, nikushukuru sana Rais wa GACOPA.
Asante sana.
Utapata fursa wataalamu wakija muje tena angalau mpate kutujue mikakati gani ambayo mmepanga. Naitwa Maudi Kipevu kwa niaba ya wale wote ambao tumeshirikiana nao kukamilisha kipindi hiki cha Asubuhi na ZBC. Endeleeni tukuangalia ZBC. Kwa heri.